J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja la JR Mtita TV. Kikubwa, story kubwa ambayo trending ni baada ya wachezaji wa Singida Black Stars watatu kuomba uraia wa Tanzania na kupewa uraia huo. Sasa Mwanaspoti hapa kama chanzo changu cha habari kimehoji maswali 10 uraia wa nyota Singida Black Stars, ambapo amenifanya niwashe mic niweze kusogezea maswali 10 tuweze kujiuliza kwa pamoja, halafu nipe komenti yako hapo chini. Habari ikisema kwamba hatua ya wachezaji watatu wa Singida Black Stars kutangazwa kupewa uraia wa Tanzania na kuthibitishwa na idara ya uhamiaji imeibua mijadala kuanzia mtaani hadi katika mitandao ya kijamii, huku kukiwa na maswali 10 magumu kutokana na utaratibu au taratibu zilizotumika kuwapa uraia huo. Kabla ya idara ya uhamiaji kutoa taarifa hiyo juzi Alhamis kupitia msemaji wake SSI Paul J Msele, tayari katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari ilishaanza kuhoji juu ya swala hilo, na hasa baada ya ufafanuzi wa idara hiyo unaodaiwa uliongeza utata zaidi kulingana na sheria zilizopo. Wachezaji hao watatu waliotangazwa kupewa uraia kutambulika kama raia wa Tanzania kwa mujibu wa uraia wa tajnisi, yani uraia kujiandikisha, ni Emmanuel Keyekeh kutokea Ghana, Josephat Arthur Bada kutokea Ivory Coast na Mohamed Damaro Camara kutokea Guinea, wanaodaiwa kuomba kubadili uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia wa Tanzania sura ya 357. Hata hivyo, baada ya taarifa hiyo kumeibuka na utata na maswali magumu juu ya mchakato mzima wa kubadili uraia wachezaji hao kuwa wa Tanzania, huku Simba nayo ikithibitisha kuwasilisha maombi ya wachezaji 9 kati ya 12 walionao kwa sasa walioomba kubadilisha uraia saa chache baada ya wenzao wa Singida Black Stars kupewa. Utata juu ya uraia wa nyota hao watatu ambao walisajiliwa mwanzoni wa msimu huu unatokana na masharti ya mtu anayetaka uraia wa tajnisi, na taarifa hizo kuibuka ghafla wakati dirisha la usajili wa ligi kuu bara likiwa limefungwa, huku wachezaji hao wakitumika duru la kwanza kama wachezaji wa kigeni. Kwa mujibu wa masharti 9 ya uombaji wa uraia wa kuasili zinazopatikana katika tovuti ya idara ya uhamiaji, kati ya hayo matatu yanakinzana na sifa ya wachezaji hao watatu kiasi cha kuzuka kwa mjadala mkubwa na kuzua maswali mengi. Sharti la kwanza linamtaka muombaji awe ameishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chote cha miezi 12 kabla ya tarehe ya maombi. Wachezaji hao watatu wanajikuta wako nje ya sharti hilo kwa kuwa wana miezi kati ya 5 na 6 tangu walipotangazwa kusajiliwa na Singida Black Stars kuwa miongoni mwa nyota kigeni waliotumikia timu hiyo katika duru la kwanza la ligi kuu bara kupitia dirisha kubwa la usajili lililofungwa Agosti mwaka jana. Sharti la pili linasema kwamba muombaji katika kipindi cha miaka 10 iliyotangulia kipindi tajo cha miezi 12 aliishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa jumla wa miaka isiyopungua 7, eneo ambalo nao linawanyima uhalali wa kifungu hicho, wote wakiwa chini ya miezi 6. Sharti la tatu linawataka waombaji kuwa na ujuzi wa kutosha lugha ya Kiswahili au Kiingereza, ambapo hapa ni Keyekeh pekee ndiye ambaye anajua Kiingereza, lugha ambayo inatumika pia nchini kwao Ghana, lakini wengine wawili wanazungumza Kifaransa na pia hawajui sio kuongea tu bali hata kuandika Kiswahili. Mbali na masharti hayo, pia wachezaji hao mchakato wao unakutana na wingu zito kwa mujibu wa taratibu za maombi, kipengele cha 4 kinachotaka waombaji kuchapisha katika matoleo mawili mfululizo ya magazeti ya kila siku yaliyosajiliwa na Tanzania bara na Zanzibar notes ya nia ya kuomba uraia, hatua ambayo bado haijathibitishwa kama ilifanyika, mbali na kutakiwa wenyewe kuomba kubadili uraia walionao. Lakini fahamu kwamba Singida Black Stars ilishakuwa na wachezaji zaidi ya 12 wanaotakiwa kigeni kikanuni. Kwa mujibu wa chanzo kutoka ndani ya timu hiyo, wakiwemo nyota wapya wanne waliotambulishwa hivi karibuni, akiwemo beki Mgana na Frank Assinki, kipa Amos Obasogie, hawa wote kutokea Nigeria, na mshambuliaji Sege Poku kutokea Ivory Coast na Jonathan Sowah kutokea Ghana. Mbali na nyota hao wapya, Singida Black Stars tayari ilishakuwa na Maruf Shakei, Elvis Rupia, Andy Kofi, Anthony Trabi, Mohamed Damaro, Ibrahim Imoro, Emmanuel Keyekeh, Josephat Bada, Victorien Adebayor, mbali na wale ambao walikuwa kwa mkopo Tabora United kina Morris Chuku na Faria Odongo waliorudishwa.
Sasa haya yafuatayo ndo maswali ya kujiuliza, maswali 10 ambayo nilikwambia nitakusomea hapa. Swali la kwanza, kama mchakato huo ulifanyika, ilikuwa ni lini na waliomba wenyewe au waliombewa na waliohojiwa na kamati ya usalama ya wilaya na tarafa kupelekwa mkoani kama sheria inavyotaka? Swali la kwanza. Swali la pili, kama wameishi kwa muda mfupi nchini na hawajui Kiswahili na miongoni mwao Kiingereza, vigezo gani vimetumika kwa idara ya uhamiaji kuwakubalia ombi hilo wakati inakinzana na sheria ya uraia wa tajinisi? Swali la tatu, kwa nini mabadiliko hayo ya uraia yamekuja wakati dirisha la usajili likiwa limefungwa? Kuna siri gani nyuma yake? Swali la nne ni kwamba je, wachezaji wengine wa kigeni kutoka vilabu vingine wakiamua nao kuomba kubadilishwa uraia kama ilivyofanyika kwa wachezaji hao watatu, nao watapata? Swali la tano, wachezaji tajwa wa Singida Black Stars walioitumikia ligi kuu msimu huu duru la kwanza wakitambulika kama nyota kigeni, wakipewa vibali vya kuishi nchini kama wageni, wanasomekaje ndani ya mfumo kwa sasa? Swali la sita, sheria za FIFA zinawabana juu ya kuhamisha uraia wao, hatima yao itakuwaje kwenye kutumika Taifa Stars wakiwa Watanzania? Swali la saba, endapo mchakato huu utaendelea kuleta mashaka na hata kukwama TFF, itakuwa nini hatima ya wachezaji hao kuitumikia Singida Black Stars na itakuwaje kwa mechi zilizobakia msimu huu? Swali la nane, inawezekana maombi ya kubadilisha uraia yalianzia kwa wachezaji wenyewe kama ilivyoelezwa. Ukomavu wa uongozi wa klabu au hata TFF ulikuwa na nafasi gani katika kuondoa utata unaoendelea na utakaoendelea? Swali la tisa, kanuni inasema kila klabu inatakiwa kuwa na haki ya kusajili wachezaji 12 wa kigeni. Kupitia uamuzi huu, idadi ya wachezaji wa kigeni itabaki hivyo hivyo au itaongezeka kupitia fursa kama hii ya kubadili uraia kwa haraka? Swali la 10, moja ya sharti ambalo linalotakiwa kubadili uraia wa mwombaji anatakiwa mara atakapoidhinishwa kuendelea kuishi ndani ya nchi kwa kudumu. Lakini mmoja wa wachezaji hao aliondoka hivi karibuni kwenda kuona familia yake, ikabaki huko. Atawezaje kuishi hapa kwa sharti hilo? Hayo ndo maswali 10 ambayo kwa mujibu wa Mwanasport, chanzo cha habari, wakiwa wanauliza kwenye swala hili la wachezaji wa Singida Black Stars. Kuna utata wa maswali 10 wao kupewa uraia. Wewe maoni yako ni yapi kwa taarifa hii? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.